Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mamlaka nchini Ukraine imeamuru kuhamishwa kwa watu katika mji mmoja mkuu na maeneo mengine matatu kaskazini mashariki mwa Kharkiv, huku vikosi vya Urusi vikisonga mbele karibu na maeneo. Agizo hilo lilihusisha eneo la Kupiansk lenye vituo vingi vya reli kando ya mto Oskil pamoja na mji wa Borova ulioko katika eneo la kusini karibu na mji wa Izium. Akizungumza kupitia televisheni ya taifa, gavana wa eneo la Kharkiv Oleh Syniehubov alisema agizo hilo la kuhamishwa watu ni la lazima. Syniehubov ameongeza kuwa changamoto kubwa zaidi ipo kwenye eneo la Kupiansk ambapo hawawezi tena kuhakikisha kurejeshwa kwa umeme na huduma za maji kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, baadhi ya vikosi vya Ukraine karibu na mji wa Kupiansk mashariki mwa Ukraine vinaweza kuzingirwa, anasema kanali mstaafu Oleg Starikov, mwanachama wa zamani wa huduma ya usalama ya Ukraine ya kijasusi. Anasema katika eneo la Kupiansk kati ya Peschanoe na Borovaya vikosi vya wanajeshi vya Urusi vinatukamata mfukoni, mchambuzi huyo alisema. Starikov pia alisema kuwa vikosi vya Urusi vikiwa vitapunguza nyuma vikosi vya Ukraine karibu na Kupiansk, vinaweza kuendelea na harakati zao kuelekea Kharkov. Hapo awali mkuu wa utawala wa kijeshi na kiraia wa mkoa wa Kharkov Vital Ganchev alisema kwamba wanajeshi wa Urusi wanashikilia udhibiti wa mashambulizi kwenye barabara ya vitongoji vya Kupiansk ambayo inazuia wanajeshi wa Ukraine kuzunguka vitengo vyake katika eneo hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Marekani haina mpango wa kuambatana na maombi ya Kiev ya kurusha makombora ya ndege zisizo na rubani za Urusi juu ya Ukraine kwa sababu ya hatari ya kuanzisha mzozo wa nyuklia na Moscow, gazeti la Politico limeripoti likinukuu vyanzo. Hapo awali rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alielezea hasira yake kwamba Marekani inahusika katika kuzima mashambulizi ya Iran dhidi ya Israeli, lakini inakataa kutumia vikosi vyake vya silaha kuharibu makombora ya Kirusi. Jibu gumu ambalo wa Ukraine huenda wasipende kulisikia ni kwamba tunaweza kuchukua hatari ya kuangusha makombora ya Iran juu ya Israeli bila kuanzisha vita vya moja kwa moja na Teheran ambavyo vinaweza kusababisha vita vya nyuklia. Kuna hatari zaidi katika kujaribu hilo na Urusi. Politico imeongeza kuwa wawakilishi kadhaa wa utawala wa Rais Joe Biden wa Marekani pia walitoa maoni sawa. Chapisho hilo pia lilibainisha kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Washington iliyotumwa kwenye meli inatosha kuisaidia Israeli. Hata hivyo, ili kukabiliana vilivyo na makombora na ndege zisizo na rubani za Urusi katika anga ya Ukraine ambayo ni kubwa zaidi kuliko ile ya Israeli, Marekani ingehitaji kupeleka mifumo ya ulinzi wa anga ya ardhini na ndege za kivita. Hatua kama hizo husababisha hatari ya mzozo wa moja kwa moja na vikosi vya wanajeshi wa Urusi, hali ambayo ikulu ya White House inakusudia kuepusha. Hapo awali, naibu waziri wa habari wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani Sabrina Singh akitoa maoni yake kuhusu uwezekano wa kudungua makombora ya Urusi kutoka Poland au Romania, alisema hatua kama hizo zingeashiria kuhusika kwa Marekani katika mzozo huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, naibu katibu wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani Sabrina Singh amehimiza kutolinganisha msaada wa Marekani na Ukraine na Israeli. Katika mkutano na waandishi wa habari aliwaambia kwamba migogoro hiyo miwili inahitaji uwezo wa mbinu na tofauti, na hapa kuna matufaa na machungwa kidogo. Namnukuu, uwezo tofauti, vita tofauti, maeneo tofauti, na ahadi pia kwa Israeli na Ukraine ni tofauti, Singh alisema alipoulizwa kwa nini mifumo ya ulinzi ya anga ya Marekani ya THAAD iliyotumwa nchini Poland na Romania haitumiwi kuilinda Ukraine. Aliongeza kuwa Marekani inaendelea kuunga mkono nchi zote mbili kwa kuzingatia mahitaji yao maalum. Utawala huu, idara hii inaendelea kusaidia Israeli na Ukraine katika mahitaji tofauti wanayohitaji. Hapo awali Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilithibitisha kwamba betri iliyotengenezwa na Marekani ya Terminal High Altitude Area Defense THAAD na wanajeshi 100 Marekani walikuwa wametumwa Israeli ili kupunguza wasiwasi wa Israeli kuhusu uwezekano wa kulipiza kisasi Iran na vitisho vingine vya usalama. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wafanyakazi wa ndege ya Urusi Su-25 ya mashambulizi ya ardhini wamezuia mzunguko wa vikosi vya Ukraine kwenye maeneo ya mpaka wa mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema, baada ya matumizi ya silaha za anga Wanajeshi pia walifanya ujanja wa kuzuia kombora wakitoa miale ya udanganyifu na kurudi kwenye uwanja wao na kuondoka. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita kwingineko ni kwamba makamanda wa Ukraine wanawachukulia wanajeshi wao kama eneo la kulisha mizinga, wakitia saini vyeti vyao vya vifo kwa kuwapeleka kwenye makazi ambayo tayari yamekombolewa na jeshi la Urusi. Mwanajeshi mmoja wa Ukraine aliyetekwa amesema kwenye video iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Wanatutuma kuchukua nyadhifa katika dakika za mwisho kabisa. Makazi tayari yamechukuliwa na Urusi, lakini bado wanatupeleka huko na kutuhukumu kuwalisha mizinga, Piotr Dudiak alibainisha. Kulingana na askari huyo, kutoroka kutoka kwenye makazi ya Karlilovka ilikuwa ngumu sana kwake na wanajeshi wenzake. Ilikuwa vigumu kujiondoa kutoka Karlilovka, vigumu sana. Hakuna aliyetuambia chochote, hakuna aliyetuonyesha njia ya kutoka. Tuliachwa tu kufa, aliongeza. Vile vile, utawala wa kijeshi wa mkoa wa Kharkov umetangaza uondoaji wa lazima wa raia kutoka Kupiansk. Kulingana na Sinegubov, uamuzi huo uliochochewa na hali mbaya ya kijeshi. Imepangwa kuhamisha zaidi ya watu 7,000 ambao watawekwa katika eneo la Kharkov na makazi mengine, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile katika taarifa hizo, migogoro nchini Ukraine na Mashariki ya Kati itakuwa miongoni mwa mada kuu za mkutano wa kwanza wa kilele wa Umoja wa Ulaya na Baraza la Shirikisho la Ghuba utakaofanyika Brussels siku ya Jumatano. Afisa wa ngazi ya juu wa Ulaya aliwaambia waandishi wa habari mjini Brussels siku ya Jumanne kwamba Umoja wa Ulaya unatafuta uhusiano wa karibu na nchi za Ghuba ya Uajemi dhidi ya msingi wa migogoro hii miwili. Mkutano wa kwanza wa kilele wa AU-GCC utaongozwa na Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel na Amir wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani kama rais wa zamu wa GCC. Washiriki wa mkutano huo wanapaswa kupitisha taarifa ya pamoja inayoangazia masuala yote kwenye ajenda. Afisa wa ngazi ya juu wa Umoja wa Ulaya aliwaambia waandishi wa habari kwamba pande hizo zina mitazamo tofauti kuhusu suala hilo. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.